Huwa ni mpenzi mwana michezo, hasa wewe shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba Sport, tunakwenda kutazamia masuala ya usajili hasa ndani ya klabu ya Simba Sport, na hunaambiwa mwenzako akinyolewa zako tia maji. Yale sakata za usajili, joto la usajili ambalo lilikuwa lina wa winda upande wa pili, hasa kwa Clement Mzize, tunaona limehamia kwa viongozi wa klabu ya Simba Sport. Unajua ni kipi kinakwenda kutokea? Kama wewe ndo ungekuwa bosi au wewe ndo ungekuwa kocha wa klabu ya Simba Sport, unaweza kukubali kufanya maamuzi ya namna hii? Umuuze mchezaji ambaye umemsajili takriban hata mwezi haujaisha, kwa sababu ofa ni kubwa, na humuuze nyota mwingine ambaye amekuwa ni tegemezi na kipenzi cha klabu ya Simba Sport, hasa kwa mashabiki. Kipi hungekifanya? Twende kusikiliza kwanza ofa ambazo wamezitoa kwa wachezaji hawa wawili. Wa kwanza ni Jonathan Sowah ambaye klabu ya Esperance na klabu ya Pyramids zimeingia vitani zikitaka kuvunja mkataba. Kwa upande wa Pyramids ni kwa sababu Fiston Kalala Mayele huenda akaenda kujiunga na klabu ya Al Ahly. Kwa hiyo wanamtaka mchezaji ambaye anaweza kuchukua nafasi yake, na Sowah limekuwa ni kama chaguo hivi. Sasa wametuma ofa kubwa. Esperance wanaangalia option hiyo kama Clement Mzize akishindwa kutua katika klabu hiyo. Lakini ofa nyingine kubwa ambayo imetolewa kwa wachezaji wa Simba Sport ni kwa mchezaji kipenzi sana wa Simba Sport. Hapa tunamzungumzia Elia Mpanzu Kibisawala. Ofa kubwa bilioni 4 zimewekwa mezani. Simba Sport wameambiwa wachague kusuka au kunyoa. Wameambiwa wachague wanataka kumuuza Mpanzu au wanaachana naye. Esperance mshahara wao ni zaidi ya milioni 85 kwa Elia Mpanzu kwa mwezi. Lakini Al Ahly wao pia waliulizia uhusiano wa Mpanzu, lakini mambo hayakwenda sawa kulingana na bajeti yao ambayo walitaka kuitumia. Sasa klabu ya Pyramid wao wamepanda mpaka milioni 95 za mshahara kwa mwezi mmoja. Simba Sport pia wamepewa bonus ya kwamba kama watamuuza Mpanzu, wakimuuza Mpanzu kwa klabu ya Heiza Esperance au Pyramid, kama atafunga na kuassist goli zaidi ya 15 kwenye msimu wa kwanza ataongezewa kitita cha shilingi milioni 350 ambayo itakuwa ni kama bonus kwa klabu ya Simba Sport. Sasa wewe shabiki wa Simba, niambie kwenye comment hapo, uamuzi upi unaweza ukauchukua katika dili la namna hii? Unahisi mashabiki watakuelewa ukimuuza Elia Mpanzu? Lakini kiswala la kifedha nahisi litakuwa ni rahisi sana kwamba tunakwenda kupiga faida kubwa, lakini kwenye mbinu za kocha sidhani kama wataelewana. Fadlu Davids sidhani kama atakubali dili hili litokee, lakini mashabiki wa Simba sidhani kama watakubali. Watasema hizo fedha tutazipata sehemu kwingineko, lakini tusimuuze Elia Mpanzu. Na hii imekuwa ni kubwa kuliko vilabu vya mashariki, vimekuwa na kasumba ya kutaka kuvunja vikosi vya timu zingine. Pale vinapokosa target zao vinakwenda kuwania zile top target za timu, yani ile mihimili ya timu imekuwa ikivamiwa. Na hii ni The Sport, usahau kusubscribe Simba Leo TV. Asante, tutakutana wakati mwingine. Shabiki wa Simba, shabiki kindakindaki nambari 1 Temeke, Tanzania. Asante sana.